Kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tuko mwisho kabisa, maana yake tuko kwenye herufi Z, wanawake. Tukianza kuzungumza mtoto wa kike ambaye amepewa jina linaloanza na herufi Z. Mtoto wa kike huyu uzaliwa wake tunasema sio wa maradhi sana, lakini anaweza kuugua katika kipindi cha umri mdogo mpaka wauguzi wakahisi kwamba hatopona, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kumwokoa katika hilo na akapona. Ataanza kuwa na maumivu ya kichwa, ataanza kuwa na maumivu ya kichwa na maumivu ya tumbo na maumivu ya miguu, na wakati wa hedhi kusikia magoti kama amekosa nguvu, kitu ambacho kitakuwa kinamkuta sana. Na maumivu ya kichwa atamfanya aonekane kuwa jeuri, kuwa kiburi, lakini moja katika watu wa kike ambao wana akili sana, wachapakazi, hawawezi kukaa bila kufanya shughuli yoyote ya kuingizia kipato. Ni moja katika watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa ujaliwa wa kufanya kazi kwa bidii, kutafuta pesa katika hali mbalimbali, japokuwa kuna wengi wao wanatafuta sana pesa lakini mafanikio madogo, na kuna wengi wao wanatafuta sana pesa na wanapata mafanikio kama 50 kwa 50. Ni nyota nzuri, nyota ya Zuhra hii ambayo inapatikana siku ya Ijumaa saa 1 asubuhi, ndio siku yao bora, na ni nyota ambayo tunasema namba 2, sayari ya udongo, nyota ya ng'ombe. Ni moja katika watoto wa kike ambao wachapakazi, wenye bahati ya kupata mapenzi, ya kuolewa au kujaliwa kupata mwanaume atakayemjali, hasa kipindi chake cha umri mdogo. Kumpata mwanaume mwenye kumpenda, mwenye kumjali akiwa na umri mdogo ni jambo la kawaida sana. Kufanya shughuli za aina mbalimbali ni jambo la kawaida sana. Kuwa na ndoto kubwa za kimaisha kupitia kazi zake atakazozifanya jambo la kawaida sana, lakini 50% wanafanikiwa na 50% huwa wanayumbayumba. Kupata pesa sasa hivi na kuondoka saa inayofuata ni kawaida yao. Kiburi na jeuri wanacho kikubwa, na kinaonekana hiki kiburi na jeuri hasa pale anapokuwa na jambo lake alafu kuna mtu anataka kuliingilia tofauti na yeye anavyokusudia, basi hatojali kwamba ni mzazi, hatojali kwamba ni mtu mzima, kiongozi, mwalimu, ataonesha jeuri yake, ataonesha kiburi chake. Ni wanawake wenye mapenzi makubwa sana kwa waume zao, japokuwa pia wana nuksi kwa mwanaume wake wa kwanza kuishi naye. Yaani yule mwanaume wa kwanza atakayemwanzisha yeye kuishi kama mke na mume ndani ya nyumba, anaweza kuachana na huyo mwanaume kwa talaka au kwa kifo. Anaweza kuachana naye kwa talaka au kwa kifo. Uzuri kama itakuwa ni kwa talaka, wanaweza kurudiana siku za baadaye, ila ikiwa kwa kifo ndio hivyo tena, ishakuwa kifo tayari. Mwanaume wake wa kwanza tu, lakini inatokea kwa mwanaume huyu mmoja. Hii ni sayari ya udongo, nyota namba 2, nyota ya ng'ombe. Ni wanawake ambao nyakati za usiku wanasikia baridi sana, lakini miili yao ukigusa ni ya moto mno, na wamepewa utukufu katika sehemu yao ya uke kuwa na kitu kama kipele cha kudumu, ncha kidogo kuingia kwenye uke. Ile ni kuthibitisha utukufu wake na kusikia burudani sana kwa mwanaume anayemjamii. Ni wanawake wasioachika kwenye mapenzi au kwenye ndoa. Mara nyingi wanaacha wao. Wakikuta Zedi anaachwa achwa, ujue huyo sio Zedi au kuna kitu kimeingia hapo. Mara nyingine unapata maumivu ya kichwa kuuma upande mmoja, kichwa ambacho kinauma upande mmoja. Na hii ni kutokana na siri za majini. Wanakutana nazo sana hizi. Ni moja kati ya watu ambao watapata maumivu ya mgongo kwa nyakati fulani. Wanafanana sana na herufi B, N, Z. Maanake ni nyota moja hii. Nyota ya ng'ombe, nyota namba 2, sayari ya udongo. Na itakuwa mbaya zaidi Kama atapata mwanaume ambaye sayari zake, sayari yake na sayari ya kwake yeye haziendani, yani sayari ya dui. Sayari ya dui na yeye ni sayari ya moto na sayari ya upepo. Hizo ndo sayari ya dui na yeye. Sayari ya moto ni watu wanaanza na herufi A, M, Y, E, Q, I, U. Hao watakuwa ni wanaume wanatokana na sayari ya moto ambao si wanaume zake. Sayari ya upepo ni C, O, G, S, K, W. Hiyo ni sayari ya upepo ambao pia sio wanaume zake. Wanaume bora kwake ni sayari ya maji ambao ni D, P, H, T, L, X. Bora akapata D au P, lakini ikiwa kama H au T, L au X, basi itakuwa tatizo pia. Maanake hizo zina changamoto kubwa. Na tukumbushane hapa tuko mwisho kwamba H maanake KH ni H, kama Hamisi, Heri, zote hizo ni H. Kwa kutamka, wana bahati katika kazi mbalimbali, lakini ikiwa kazi za vyakula, nafaka, kazi za urembo urembo, kazi za muziki. Hii sayari ya udongo imebeba sana kazi za muziki, urembo urembo, sanaa, kazi za uhasibu, ualimu, wako vizuri. Kazi za masuala ya fedha wako vizuri kote huko. Kazi za maji wako vizuri sana, kilimo kote huko wanafanya vizuri sana. Na hata ukicheki kwetu Tanzania wapo wanamuziki wengi wanatokana na sayari ya udongo au duniani kwa ujumla, na wanafanya vizuri katika kazi hizo na wanakuwa na mafanikio mazuri. Kama atakuwa mwanamuziki, atakuwa anauza vyakula, atakuwa anauza nafaka, atakuwa mkulima, atakuwa na kazi za maji, atakuwa na masuala ya fedha kama mhasibu, atakuwa mwalimu, kote huku anafanya vizuri sana sana. Ni mmoja katika wachapakazi wasiojali elimu zao. Hatojali yeye ana elimu gani, atafanya chochote kitakachomuingizia kipato. Ni nyota nzuri sana, nyota ya Zuhura siku ya Ijumaa, na hasa kabisa akaitambua vizuri ile Zuhura Ijumaa saa 12:30 asubuhi akafanya maombi yake, itambeba kumtengenezea maisha yake yawe mazuri na kuepukana na matatizo mengi. Lakini na yeye pia ana changamoto kama ilivyokuwa BNZ zote kwa wanaume na wanawake. Mwezi wa 4 anaweza kupata maradhi, lakini mwezi wa 11 na 12, na hasa akiwa na umri wa miaka 35, anaweza kuwa tatizo pia, kuwa na changamoto nyingi katika kipindi hicho. Mwenyezi Mungu atamuokoa katika hilo, lakini anahitaji kuwa makini anapofikisha umri wa miaka 35 kwenye mwezi wa 11 na 12 kuanzia 28, lakini 35 ndo sehemu kikomo ambako kilipo. Asipokuwa makini pia anaweza kupoteza uhai, lakini akiwa makini Mwenyezi Mungu atamsaidia katika hilo. La umeferi, rudi kwa kupata wanaume sayari ya udongo wenzio ambao ni B, N, Z, F, R, J, V. Kidogo itakuwa afadhali, lakini F na R kutakuwa na maugomvi ugomvi zaidi. Tuko mwishoni, lakini mwisho wa darasa ndio mwanzo wa darasa. Herufi Z ni 26 katika alfabeti na herufi ya mwisho, lakini unapoizungusha katika nyota 12 inakuja kuangukia kwenye namba 2 ambako ndio kuna nyota ya ng'ombe ambako inabebana na herufi B, N, Z. Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe katika channel yetu ya Allykk TV YouTube kwa ajili ya madarasa bado ni mengi, tunaendelea. Baada ya kuisha darasa hili tunaweka madarasa mengine. Ni follow pia kwenye Instagram kama AliKK 2021, lakini pia ni cheki kwenye WhatsApp kwenye 0765559042. Ni follow pia kwenye mitandao mingine mingi ya kijamii kama Allykk.